Najua hii ni moja kati ya video zako pendwa sana kwenye channel yetu ya Foevah Dee, na mimi niko tayari kukuwekea hapa wale wanawake ambao wamependeza sana kwenye sikukuu ya Eid. Top 10 ladies ndo hawa hapa ambao walikuwa very very best dressed, na nikukaribishe, mimi ni Foevah Dee, na tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Nambari 10 ambaye tunaanza naye leo hii hapa ni Jasinta Makwabe. Hayo ndiyo majina yake mazuri kabisa. Huyu mwanadada ukizungumzia basi tu jina lake lipo hapo juu kwenye mambo ya fashion, kwa sababu ni moja kati ya mamodels wazuri sana na ni moja kati ya watu ambao in real life wanapenda kuvaa na kupendeza. So huyu hapo mzuri mwenyewe, very confident in fashion. Nambari 9 imeshikiliwa na mwanadada mzuri mrembo na yuko on top of the game kwenye mambo ya uimbaji. Huyu hapa ni Zuchu. Basi kama ambavyo unamjua Zuchu ni mtu ambaye mimi namuita hana mipaka kwenye fashion. Fashion yake imekuwa ni crazy, imekuwa ni ile fashion ya kukustua macho, unajua eh? Basi na Eid hii hapa ni mtu ambaye amezingatia sana swala la kupendeza, swala la kuchora hina, swala la kuvaa madhahabu madhahabu, ehe. Lakini sasa kutokana na mlolongo wanawake wengi wameweka effort, basi Zuchu yuko nambari 9. Na nambari 8 ikishikiliwa na mwanadada mrembo mzuri upcoming huyu hapa kwenye masuala ya fashion, anajua sana, anajitahidi sana. Huyu anaitwa Karen Mark, na hayo ndiyo majina yake mazuri kabisa. Na kwenye siku kuu ya Eid, yeye ni Mkristo lakini ameweza kuungana na Waislamu wote kusherehekea na ameweka effort kubwa sana kwenye abaya yake nzuri ya siku ya Eid. Basi huyu ndiye namba 8 kwenye hii hapa list ya top 10. Umemuona eh? Umemtazama jinsi ambavyo alivyo mlimbwende, alivyo mrembo, alivyo classic. Haya basi, huyo hapo anaitwa Karen. Na right now twende kwenye nafasi ya 7. Nafasi ya 7 ikishikiliwa na mwanadada mpenda fashion, hakosei huyu kwenye masuala ya kujivalisha na kupendeza, na picha zake nyingi ambazo amepiga zinakuonyesha ile vibe ya kwamba huyu mtu anajua kama amependeza. Huyu anaitwa Meena Ally, ni mtangazaji mlimbwende sana kwenye masuala haya ya mambo ya urembo, anazingatia mno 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 mno. Sasa maua yake ni mengi sana kuyaeleza upande wa fashion. Nachotaka ni kwamba wewe umtazame uone jinsi ambavyo ameapply pressure kwenye sikukuu ya Eid mwaka 2026. Muda mwingi Meena Ally huwa anajua anachokifanya kwenye ulimwengu wa fashion. Nambari 6 yetu moja kwa moja imekwenda huko Uturuki, na huko Uturuki tukakutana na nani? Tukakutana na Nana Dolls, ambapo this time around yeye huu ndio ulikuwa muonekano wake wa Eid. Amezingatia mambo mengi sana, lakini yote kwa yote tumependa ubunifu wa hili vazi. Ameamua kwenda extra mile na sio kusherehekea kikawaida kawaida. By the way, unajua ukiwa kwenye mfungo halafu ikaja sikukuu, basi unakuwa una feel different, na ndio maana pengine Nana Dolls mwaka huu akasema no, I have to celebrate mfungo wangu na sikukuu ya Eid nayo natakiwa nisherehekee kwa ukubwa sana. Nafasi ya 5 tuko naye hapa mtoto wa Kihindi huyu. Hapo tumembadilisha kabisa na kabila lenyewe. Huyu sasa hivi hatokei Tanga tena, anatokea Uhindini.
Huyu ni Fahima Fahivani, mwanadada ambaye swala la fashion ameliweka mbele sana. Yaani yeye maisha yake yote yana reflect masuala ya fashion. Basi Fahima, huu ndio mwonekano wake wa sikukuu ya Eid, na ameweza kusherehekea akiwa na wapendwa wake nyumbani kwake, akienjoy sana msimu huu hapa wa Eid. Basi hayo ndiyo mambo ambayo tunayahitaji, mambo ya kupendeza, mambo ya uzuri uzuri. Nafasi ya nne imeenda moja kwa moja kwa mlimbwende mpole mwenyewe, pretty face, huyu anaitwa Kayla Medy, na huu ndio mwonekano wake kwenye sikukuu ya Eid 2026. Hakika alipendeza sana, like an angel, yani mzuri mwenyewe, hakuwa na pupa, hakuwa na papara, gauni limezingatiwa, mambo mazuri mwenyewe, amependeza sana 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 sana. Na huyu ndiye ambaye anashikilia nafasi ya nne. Na moja kwa moja nataka nikupeleke kwa yule ambaye anashikilia nafasi ya tatu, ya pili na ya kwanza. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutazama video hii hapa, lakini pia usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Mawazo yako ni muhimu sana kufanya video hizi hapa ziweze kuwa nzuri na bora zaidi. So right now tuko kwenye nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inashikiliwa na huyu hapa mlimbwende. Ni mwanadada ambaye pengine sio mgeni machoni mwako. Huyu ni video vixen wa kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz, na kwa majina yake maarufu anaitwa Rara. Basi Rara ameweza kuapply pressure na ameweza kupendeza sana kwenye sikukuu hii hapa ya Eid 2026. Rara ni Mkristo lakini ameweza kuapply pressure na ameweza kupendeza sana kwenye sikukuu hii hapa ya Eid. Hakuangalia masuala kwamba oh, mimi ni Mkristo. Nope. Watu ambao wanapenda fashion huwa hawaangalii, wao wanachojali ni matukio na jinsi gani ambavyo wataya represent hayo matukio. Nafasi ya pili ikishikiliwa na mlimbwende mwanadada Hamisa Hassan Mobeto. Mobeto this time ametunyima picha jamani, professional pictures ametunyima, lakini hili gauni jamani, mashallah, mashallah, mashallah. Na muda wa kumjua mlimbwende wa kwanza umefika, na moja kwa moja umekutana naye hapa. Huyu anaitwa Sara Bigoya, na huyu ndiye nambari moja kwenye kupendeza msimu huu hapa wa Eid 2026. Yeye amekuwa sio mtu ambaye wa kujionyesha sana, lakini ukimfuatilia kwa ukaribu masuala ya fashion ameyaweka mbele sana. Unaweza ukamchunguza, anaitwa Sara B, na huu ndio muonekano wake. Very cutesy, very amazing, very classic kwa kweli. Natumaini umeenjoy na umefuatilia video mpaka mwanzo mpaka mwisho, na ruksa kucomment.